Habari, naitwa Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Katika kipindi cha leo, tutajifunza kuhusu ngeli ya M-MI. Ngeli hii hutumika kuwakilisha vitu vilivyo hai na vitu visivyo hai kama miti, mikono, misingi na mengineyo. Tutajifunza jinsi ya kutumia nomino, vivumishi, viwakilishi, vivumishi vimiliki na vitenzi katika ngeli hii kwa usahihi. Tuanze na nomino katika ngeli hii. Na tutaanza na nomino ambazo zinaanza na m katika umoja na mi katika wingi. Na mifano tuna mkono katika umoja na mikono katika wingi. Mpira katika umoja na mipira katika wingi. Mswaki katika umoja na miswaki katika wingi. Mlango katika umoja na milango katika wingi. Mguu katika umoja na miguu katika wingi. Msalaba katika umoja na misalaba katika wingi. Mungu katika umoja na miungu katika wingi. Mjeledi katika umoja na mijeledi katika wingi. Mnazi katika umoja na minazi katika wingi. Mharage katika umoja na miharage katika wingi. Mtaro katika umoja na mitaro katika wingi. Tuangalie sasa nomino zinazoanza na m katika umoja na mi katika wingi. Mfano wa kwanza tuna mwembe katika umoja na miembe katika wingi. Mwelekeo katika umoja na mielekeo katika wingi. Mwavuli katika umoja na miavuli katika wingi. Mwili katika umoja na miili katika wingi. Na hizo ni baadhi ya majina katika ngeli ya M-MI. Tuangalie vivumishi vimiliki na viwakilishi katika ngeli ya M-MI. Na vivumishi vimiliki katika ngeli ya M-MI tuna wangu katika umoja na yangu au yetu katika wingi. Wake katika umoja na yake au yao katika wingi. Wako katika umoja na yako au yenu katika wingi. Na tukija kwa viwakilishi, viwakilishi katika ngeli ya M-MI tuna huu katika umoja na hii katika wingi. Huo katika umoja na hiyo katika wingi. Ule katika umoja na ile katika wingi. Unaweza kujaribu kuandika sentensi zako kwenye sehemu ya maoni ukitumia nomino na vivumishi na viwakilishi na vivumishi vimiliki tulizotaja. Sasa tuangalie jinsi ya kutumia vivumishi na nomino za ngeli ya M-MI. Katika umoja, vivumishi vya ngeli ya M-MI vinaanza na m ama m. Na katika wingi vinaanza na mi. Tuangalie mifano ya vivumishi katika ngeli ya M-MI. Na tuna mrefu katika umoja na mirefu katika wingi.
Mfupi katika umoja na mifupi katika wingi. Mkubwa katika umoja na mikubwa katika wingi. Mdogo katika umoja na midogo katika wingi. Mchafu katika umoja na michafu katika wingi. Unaweza kuwa na mweupe katika umoja, lakini mweupe itakuwa nyeupe katika wingi. Mweusi katika umoja na pia itakuwa nyeusi katika wingi. Unaweza kusema mipira michafu, mpira mchafu. Ama mto mrefu katika umoja na mito mirefu katika wingi. Mlango mweusi katika umoja na milango nyeusi katika wingi. Msalaba mkubwa katika umoja na misalaba mikubwa katika wingi. Sasa tuangalie mifano ya sentensi katika ngeli ya M-MI. Na mfano wa kwanza tuna mkate huu ni mtamu sana katika umoja, na itakuwa mikate hii ni mitamu sana katika wingi. Sentensi ya pili, mlango ule ulifungwa katika umoja na milango ile ilifungwa katika wingi. Sentensi ya tatu, mguu wake unauma katika umoja na miguu yake inauma katika wingi. Au unaweza kusema pia miguu yao inauma katika wingi. Na sentensi katika ngeli ya M-MI vinawakilishwa na viambishi u katika umoja na i katika wingi. Unaweza kusitisha video hii na kufanya mazoezi kuandika sentensi hizi kwa wingi. Sentensi ya kwanza, mwelekeo wake ni mbaya. Na jibu itakuwa mielekeo yao ni mibaya. Sentensi ya pili, mpira mdogo ulitupwa. Na jibu itakuwa mipira midogo ilitupwa. Sentensi ya tatu, mswaki wake ulipotea. Na jibu itakuwa miswaki yake ilipotea. Sasa unaweza kujaribu kuandika hizi katika umoja. Na sentensi ya kwanza tuna mikono michafu inasinya. Na jibu itakuwa mkono mchafu unasinya. Sentensi ya pili, miembe inaota. Na jibu itakuwa mwembe unaota. Asante sana kuungana nami katika kipindi hiki cha leo tuliojifunza kuhusu ngeli ya M-MI. Tutakutana katika kipindi kijacho tukijifunza kuhusu ngeli zingine. Mpaka wakati mwingine. Kwa heri.